Wa min manafii zawaj, na miongoni mwa faida ya tendo la mtu kwenda kuoa au binti kuolewa, anna fihi insalan lidhurriya, hakika jambo la ndoa inakuwa ni chanzo na sababu kupatikana watoto au kizazi. Wa baqaun lidhikri wal athari, na ni sababu vile vile ya kupatikana ukumbusho na athari kwenye hii dunia. Sikilizeni vizuri haya mambo. Fa inna man matu, hakika wale wanaokufa, walaisa lahum dhurriyatun, na ikawa hawana watoto, hawana kizazi, inqataa dhikruhum bimautihim, kukumbukwa kwake kuna katika pindi tu wanapokufa. Wale ambao hawajaoa, Sheikh, tuelewana eh? Ikiwa hawana watoto, watu hawa wakishakufa, kule kufa kwao tu washasahaulika, hakuna mtu ambaye atawakumbuka. Waqalla fi nnasi man yad'u lahum, na ni wachache katika watu ambao watakuwa wanawakumbuka wakiwaombea dua. Bikhilafi man lahu auladun yad'una lah, kinyume na yule ambaye atakuwa ameoa yuko na mtoto, yule mtoto itakuwa anamkumbuka mzazi wake kwa kumuombea dua. Leo kijana, kama haujaoa, hapo ulipo ukifa tu siku tatu tu habari imeisha. Watu baada ya siku tatu wala hawakukumbuki tena, Sheikh. Na yule ambaye atakukumbuka kwa dua, basi itakuwa kwenye 100 ni mmoja. Kwa sababu gani? Hakuna kitu ulichokiacha kitakufanya ukumbukwe, hakuna athari ulioiacha. Yani huyu mtoto wa fulani alafu jina lako linatajwa, hakuna atakayekukumbuka, Sheikh. Ndio wakati mmoja kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Shannu. Huyu Shannu alikuwa na akili na alikuwa ni mwerevu sana. Ikawa anatafuta mwanamke ambaye atakuwa anafanana na yeye kiujanja na akili aliyokuwa nayo. Siku hiyo akatoka, lengo anakwenda tafuta mke, lakini wakati anatoka hajui anaelekea wapi. Mara kukatokea mzee. Mzee na yeye anaonyesha ya kwamba yupo na safari fulani, kuna sehemu anakwenda. Basi Shannu akaamua kumsalimia yule mzee. Baada ya kumsalimia akamwambia, mzee wangu, tafadhali, vipi, unakwenda wapi? Ah, mimi naenda sehemu fulani. Basi mimi alikuwa anaenda pia huko huko. Yule mzee alikuwa anakwenda Yemen. Akamwambia, na mimi naenda huko huko bwana, kwa nini tusiongozane mzee wangu? Mzee akaona amepata kampani bwana, tuelewana vizuri. Akamwambia sawa, twenzetu kijana wangu. Wakati wanataka kuondoka, yule kijana akamuuliza mzee, atahmiluni am ahmiluka, mzee utanibeba au nikubebe? Mzee akashtuka, mimi niko na chizi nini hapa? Mimi niko na mnyama wangu na yeye yuko na mnyama wake, ananiuliza atanibeba ama nimbebe, twabebana vipi hapa? Kijana akaona huyu mzee hajanielewa, akamwambia mzee, twende zetu bwana. Watu wakaenda hao. Walipofika mbele pale wakaona shamba zuri, mashaallah, mazao na mimea yamestawi vizuri. Yule kijana akaona, ah, hapana, niko na huyu mzee wangu, acha nimuulize swali. Akamuuliza, aukila hadha zar'u am la, je, haya mazao yameliwa mzee ama bado? Akasema da, huu ni chizi kweli, kwa sababu kama ni mahindi bado hayajavunwa, kama ni mtama bado haujavunwa. Sasa ananiulizaje kwamba haya mazao yameliwa ama bado? Alipomuona mzee kachanganyikiwa, akamwambia mzee, aishe bwana, twende zetu bwana. Walipofika mbele sasa hapa mzee ndo akawa hoi kabisa, bin Taabani. Wameona tusi lile, mnajua tusi eh? Yaani kitanda kile cha maiti, maiti amebebwa anakwenda kuzikwa. Yule kijana akamuelekea yule mzee akamwambia, je, waonaje huyu jamaa ambaye yuko humu ndani yuko hai ama amekufa? Ah, akamwambia wewe, tangu lini ukaona mtu amebebwa ndani ya nyumba kama hii yuko hai anakwenda kuzikwa wewe? Akamwambia mzee, basi aishe. Watu wakaenda zao wakafika Yemen. Sheikh.
Walipofika kule, mzee alikuwa mkarimu mashallah, akaamua kumkaribisha kijana wake wapi? Kwenye nyumba yake. Akamwambia karibu, lakini anamkaribisha akijua mimi nakaribisha chizi fresh humu ndani. Tuelewana vizuri. Akamwambia karibu bwana. Kijana yule akafika pale nyumbani kama kawa, akaandaliwa vizuri alhamdulillah. Sasa yule mzee akaingia ndani kule. Kule ndani kulikuwa na binti yake anaitwa Tabaka. Akamwambia, binti yangu, kusema kweli leo nimekuja na mgeni, lakini mgeni nilokuja naye namuona kama hayuko sawa. Kwa nini hayuko sawa? Akamwambia kuna maswali ameniuliza huko barabarani, si maswali ya mtu mwenye akili timamu. Haya, kivipi? Yule mzee akaanza kumhadithia yule binti sasa. Akamwambia safari tukianza tu na huyu kijana ananiuliza, atahmiluni am ahmiluka, utanibeba au nikubebe? Binti akacheka kweli shekhe. Akamwambia mzee wangu, huyo kijana mbona ana akili timamu? Kivipi? Alikuwa anakuuliza, je, utaanza kunizungumzisha au nikuzungumzishe? Kwa sababu kwenye safari mkiwa wawili lazima mtie story. Sasa alikuwa anahitaji yeye kukuanzishia story ama wewe umwanzishie story, safari iwe fupi, kwa sababu mkienda kama mabubu namna hii, ikiwa mmenyamaza, safari inakuwa ndefu. Hiyo ndo maana yake. Ndo alikuwa anakuuliza hivyo. Haya, la pili, si tumekuja tukaona shamba zuri pale, watu hawajavuna yale mazao. Aniuliza, je, haya mazao yashaliwa au bado? Binti akamwambia, mzee wangu, alikuwa anamaanisha ya kwamba je, haya mazao yashauzwa na thamani yake ikaliwa au bado? Kivipi? Wenzetu wa nyuma walikuwa na tabia, yaani mtu analima mimea yake vizuri, ikiwa ile mimea imetoa yale mazao, kuna mtu anakuja anayanunua yale mazao ikiwa bado yako pale kwenye shamba. Sasa inakuwa mwenye kuvuna ni yule aliyenunua yale mazao, sio mwenye shamba. Sasa alikuwa anauliza, je, tayari yashauzwa ya mazao na wakala thamani ya mazao haya ama bado? Ala, kumbe ni hivyo eh. Haya, swali jingine alilokuuliza asema, hapa ndo nilikaa hoi kabisa. Vipi? Tumefika bwana, tuona kitanda kile cha maiti, mtu amebebwa enda kuzikwa. Aniuliza, je, huyu mtu ambaye yuko hapa ndani yuko hai ama amekufa? Binti akamwambia, alikuwa anamaanisha, je, huyu ambaye anayekwenda kuzikwa aliwahi kuoa akaacha mtoto, mtoto ambaye itakuwa ni sababu na chanzo jina lake libakie duniani liwe bado linaendelea kutajika, au hajawahi kuoa huyu mtu? Kwa maana ya maneno haya, wewe ambaye hujaoa, ina maana wewe ukifa na bado hujajaliwa mtoto kwa sababu hujaoa, ukifa ndugu yangu, wewe wahesabika umefariki, haihesabiki umekufa. Yule mzee akatoka pale pa akaja mpaka kwa mgeni wake, akamwambia, sasa nataka nikuhadithie yale maswali yote ulioniuliza kule barabarani kule. Ambia sawa, nieleze. Akaanza kumtafsiria moja baada ya jengine, moja baada ya jengine. Yule kijana akamwambia, mzee, samahani, kama ungekuwa wajua tafsiri ya yale maswali yangu, basi ungewajibika kuyafanyia kazi kule kule barabarani. Hii inamaanisha baina ya mimi na wewe hapa ndani pana mtu watatu. Nani ambaye yuko hapa ndani? Akamwambia kuna binti yangu anaitwa Tabaka. Akamwambia, mzee, unajua safari yangu ya kutoka nilikotoka mpaka kuja Yemen? Akamwambia sijui, natafuta mtoto wa kike mwenye akili kama yangu, mwerevu kama mimi, ndio nataka kumuoa. Kwa hiyo tayari nishapata kwako. Jamaa ikabidi amuoe Tabaka. Ndio kuna msemo unasema wafaka shannu Tabaka, yani amempata shani Tabaka. Alo, tuelewana Kiswahili lakini hapa. Nenda kwenye kitabu kinaitwa Tajul Arus min Jawahiril Qamus. Haya maneno utakwenda kuyapata kitabu nambari 26 ukurasa 54. Kwa hiyo wapenzi katika imani, katika jambo la kuoa kuna faida, lakini leo vijana hawataki kuoa.
Na wengine kama hawataki kuoa wana matunda ya haramu mengi sana shekhe. Mtu akwambia bwana, wallahi mtoto wangu shekhe. Sasa mtoto wako sheria haikubali kama ni mtoto wako, wewe ni mtoto wako kivipi? Wapenzi katika imani, wallahi maneno ni mengi ya kuzungumza, nikiangalia wakati ndio huo umekwenda, lakini wasia ambao napenda kuwahusia vijana wenzangu na kuwahusia wale wazee ambao makamo mpaka sasa wana nguvu, wana uwezo wa kuoa na hawataki kuoa, wanatakiwa waoe. Tuelewana vizuri shekhe? Oa, usikae bila mke, ni mtihani mkubwa. Sasa we mzee unakula unashiba, we kijana unakula unashiba, niambie matamanio yako unayapeleka wapi kama sio sabuni kuisha chooni?